Na leo nimemanage kuambia hawa viongozi wote kwamba sisi tukue waungwana, na tayari nimeandikia barua kwa Secretary General wa UDA Bwana Hassan Omar Sarai kwamba atoe program, aandike, atafute wale National Executive Committee wakae chini so that they can come up with a rehabilitation program so that we can rehabilitate Rigathi Gachagua, and if he will reform, we can consider bringing him back to our party as a member of UDA and assign him the role of a brand ambassador that he can preach against tribalism in this country, because he understands what the tribalism can do to an individual. That tribalism can pull you down from the pedestal of the position of the deputy president to the position of an individual who is not even fit to chair a funeral committee of somebody who has died for burial arrangements. Na ndio tunataka kila mtu ajue kabisa. Kwa hii serikali yetu ya William Ruto hii, serikali ni kama kuendesha basi ambayo ni mrefu. Dereva ya hiyo basi ya Kenya Kwanza ni William Ruto. Na wakati kama tuko na abiria, tuko na abiria wengine ambao wako na tabia mbaya. Abiria wa kwanza ambaye alikuwa na tabia mbaya, Rigathi Gachagua, tulimshukisha. Hata saa hii kama rais akiendesha hii basi ya maendeleo, bado tunaangalia kama kuna wafanyikazi wa serikali ambao wanakuwa pickpocket, wana pickpocket ya abiria, tukijua huyu ana pickpocket tunashukisha. Hii ndio dereva aendelee na basi ya kusukuma kwenda kule mbele. Nyinyi mmeelewa? Kazi ambayo tuko nayo saa hii ni kupanga maendeleo ya wananchi hawa. Ile ahadi ambayo tuliambia wananchi hawa, tuliwapatia ahadi ya miaka 5. Leo miaka 2 imekwisha. So we are positioning ourselves to be audited by 2020, by 2027 na tupatie William Ruto. Lakini mi naona hii dunia imeharibika. Mimi nataka niulize nyinyi swali. Mimi nimeona watu wameanza kwenda kunyuma kwa yule mtu ya vitendawili, ule mtu ya ule watermelon, ule Kalonzo Musyoka. Mimi nauliza nyinyi swali. Nyinyi mkipima, ukienda kupiga kura 2027 na upate tu majina mbili peke yake, hata ya Kalonzo na yangu, huyu Kalonzo anaweza nishinda mimi kura kweli? Can Kalonzo beat me? Mimi, can Kalonzo beat me? Mimi nikipatiwa hii ticket ya Kenya Kwanza nikuwe flag bearer, I don't even have to waste my energy to face Kalonzo Musyoka. All I need to do is to appoint Oscar Sudi as my running mate na nitume yeye apambane na yeye apeleke nyumbani na tuunde serikali ya kusonga kule mbele. Siko namna hiyo? Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi. Yale matamshi ambayo inatolewa.